Taka Mungu wangu.
Bwana apewe sifa. Tusimame.
Wameleta
Wazazi ambao wameleta watoto wamekuwa wakfu, msimame, mpewe kipaza sauti.
Bwana Yesu tena. Wale wenye wamekalia madhabahu, wote wenye wako kwa hii kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani. Tangu nikuwe mjamzito mpaka saa hizi sijai kuwa mgonjwa. Pia mimi na familia yangu sisi wote ni wazima. Solo. Mimi jina langu ni Shalimba. Kaa baba yake ako hapa mwenyewe atajitambulisha. Ni hayo tu.
Nze khumala bananga Isaac Anzimbu, nindi mushiriki wa Ivono Assembly. Inze shindi na makhuwa manyishi ta, nobuyanzi tsa. Mwana malake kalangwangwa Joan Alusa Usolo. Msimamizi mwana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe bosi, mirembe khandi. Nzomenya Yesu mwayi mulayi mulindi mulayi kana chila tsimbabasi tsitsie. Inze ndi nende buyanzi Nyasaye umbariki n'umwana khana khalanzira mumuchera. Mira kanje nosula khamete mbarikiwe.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nishukuru Mungu kwa majina naitwa Sylvia Okwako. Nishukuru Mungu kwa umbali ambao amenitoa, imegharimika mkono wake. Wakati nilipokuwa ujauzito ilikuwa safari ndefu kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, lakini nishukuru Mungu amekuwa kimbilio wa maisha yangu. Kupitia kwa maombi ya hapa amenipigania hadi nikawa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia sana kulea mtoto ambaye anaitwa Tylin Ashanti Fanis. Barikiwe sana.
Muhenga sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa naangalia Black Beauty kama mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asubuhi ya leo ama siku ya leo nafurahia sana kuweza kupata mtoto ambaye ameongeza hesabu ya watoto wangu. Kwa hivyo najivunia sana kuitwa Mama Girls. Bwana Yesu asifiwe. Hana hana kharulira khulala mana beautiful. Sylvia, baba yo mtoto ako wapi? Aya, shenzio mangi tawe, lakini naomba ya kwamba huyu mtoto umtunze vizuri. Lwaliranga paka ninzala. Uhakikishe ya kwamba amekula vile inastahili. Khavekha bundu kunywa shinga sie mwene, khandi nakhakhole ikasi shinga naye kholanga khwibukana. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimamia huyu mtoto. Ombi langu ni kwamba Mungu naye anitangulie nimlee jinsi inavyostahili. Shimu umanyire, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Esther Umini.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa wakati huu nikiona nimesimama mbele ya madhabahu, nimemleta mtoto kuwekwa wakfu. Imekuwa safari ndefu kwa maombi, imenifanya leo niko hapa. Bwana asifiwe. Nimemuona msichana, mtoto alileta mtoto. Kama si maombi haingewezekana. Nashukuru Mungu sana aliyepitia ndani ya mtumishi. Haikuwa safari rahisi wapendwa. Ilikuwa safari ya kutoa machozi. Lakini nashukuru Mungu. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 12, nikaona hizo, nilikuwa na safari ya kwenda Nairobi. Nikaanza safari, kufika katikati ya safari nikaambiwa iko hivyo. Kidogo nikaambiwa ni theater. Lakini tu simu nipigia mama, mwambie iko hivi, akaniambia usijali itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Waliweka maombi, hakupitia theater. Tulipata mtoto kupitia kwa maombi. Leo hii ninafurahia kumleta katika madhabahu awekwe wakfu.
Majina yake anaitwa Glenn Mbohi Mkoho, na mimi mwenyewe naitwa Mama Fani Sowoti. Nina msimamizi wake Mr. and Mrs. Douglas. Na wakaribisha wasalimie.
Mr. and Mrs. Douglas ukhole bwangu we mukhana we title. Shola yechera bakhwitseno.
Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Pia nami ni mshukuru Mungu jinsi vile amekuwa mkuu maishani mwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikisimama hivi nashukuru sana maana Mungu ametupea mtoto. Bwana apewe sifa. Tukitembea sasa tuko na nguvu. Bwana apewe sifa. Ninaomba sana huyu mtoto mama umlinde vizuri, hata shosho umlinde vizuri, ajue akuje kanisani, hawezi tembea mwenyewe. Itabidi mtakuwa mnamleta kanisani, mnamleta Sunday school. Bwana Yesu apewe sifa. Mbarikiwe.
Kambi ngao. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ukhatsi inyuma wikhaletsa yaha.
Yesu itsomi. Bolani asante lo khubarikiwa n'omwana itukhu lya nono. Mwenza kano mwana khwisonda bwangu. Bwana Yesu asifiwe tena. Nilikuwa nafikiria saa zingine nitashikia, lakini naona ni mtoto mwenye wa kukua haraka. Pia vile nimeshika namna hivi naona kama ako na uzito, hata naweza anguka naye. Kwa maana mimi mwenyewe ni mkonde. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hivyo naomba shosho ya mtoto na mama yake mumlee katika njia ya Ukristo ili akue katika neno la Bwana. Nashukuru sana hata mchomba yake ni mpika kinanda kama mimi. Nani wenye wanajua kutoi? Pia mimi ni mpika kinanda kama yeye. Kwa hivyo kazi ya Mungu itaendelea mbele. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni Douglas Ameli, papa ya mtoto wa kiroho.
Asante. Sande nitahitaji Leilita kuja hapa nikwambie.
Mama Joyce kuja usalimia mkutano, alafu tufatishe na mama kanisa, tufatishe na mama assembly na mama mwingine, alafu wa kumaliza ni mama.
Bwana asifiwe. Mirembe bosi. Uri muno kulera bana khubwali, mulere bana bulayi, mbarulitse sadaka mukanisa, khandi bakalia muire khusukulu basome. Bwana asifiwe sana. Balira basominya abana balira khushijiko. Mwami Yesu yetsomibwe. Khulayakomera ni Joyce Shibeka khurula Irwangale Kasitwe.
Mirembe libukana, mirembe khandi. Inze ne sande tsa ingali khumete Sunday school makhandi manyi nyoli hanzi ya khulera. Bwana Yesu asifiwe. Shibuli bulayi mira kanje mulanja mama Sevenzi ya Shiroyo.
Bwali nende libukana ndakhabola mulembe bosi, mirembe khandi. Sande khwinyanga awo khubatiswa. Bwana Yesu asifiwe. Nakhabora Isaac nende Martha mwewe inyanga mwakhalera mwana khubwali abatisibungwa mwana amanyi Sunday school khandi munyi hakuna cha kukosa kuingia kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Muluberere libukana. Kwa majina Mama Dorcas Mkwana.
Mwami Yesu itsominywe. Itsominywi khandi. Mirembe bosi, mirembe chumwami. Inze nembana mirembe ngalushitsa luyali khu Yehova Nyasaye, mwai mulayi, mulindi mulayi, khulitukhu lya nononde, ambole asante khubaleri bana khubatiswa. Bwana apewe sifa. Mulindi bulayi bana yaba na bana ba Nyasaye nekhabi khumwana. Bwana apewe sifa. Shibali bosi banyola mwana mabitsa khukanisa ta, nikhali mukhuli bulayi tsa mulubirire mulere bana khumalako ka Nyasaye. Mukasi khumira kanje ni Gladys.
Bwana Yesu asifiwe. Khupire asante bibuli baleri bana khuwakufu. Khupire bwali asante chira bauchiriri benya barere khubana abo wakufu. Mbore bibuli bana mube bangu khulera bana khulibukana. Mama Fanisi nakhulola muluhono mbunyishi urio khuba nende moyo kwenoko pamoja n'umukhana wanje pamoja n'umukhana uyu. Bwana Yesu asifiwe. Bakhwitsi muno bakhwikhale khulaba bashahidi khumasayo kenya khurula khubwali. Ni Perita hapi. Karibu Mama Jessica.
Madhabahu na washiriki wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwanza nimrudishie Mwenyezi Mungu shukrani, yule ambaye amepanga siku ya leo kuwa jinsi ilivyo, ametuwezesha na mpaka tumepata wageni. Bwana Yesu asifiwe. Niambie wazazi wa watoto, Munilindia watoto vizuri. Shisakhulu shikhola shiri? Mukhambenza monitor. Nihanihanga shichira buyanzi bwa Nyasaye. Lakini tsa musakhulu kekhana nuni sasa mulishena. Abana bitsukhulu banje bosi. Bwana Yesu asifiwe. Mama Fancy, nikupe heko. Muloli mwana omushiere. Yikhu mwana we kwanza. Siku rahisi, lakini vile alisema kwa ajili ya maombi ilimwezesha ikawa jinsi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu itsominywi. Aboli mwana yalera mwa. Nunyoli mwana nali nende musiko munzu shohendanga. Kwa ajili ya magoti yake na kuomba Mwenyezi Mungu na maombi hapa, Mungu alimsaidia leo amebeba ndu. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile tena Isaac na Sylvia, mutimu unendile bana abo bulayi, mukamba kundi kushia shere khwikurata. Bwana Yesu asifiwe. Bandu bimusoli bakho muno kholi khumuri bana bakhana. Kholi khumuri kwana. Nabola mupo mwana bloke hapana khubloka tawe. Sasa nenya khumwiche yihale na wanje hene baikala.
Asante mama. Ibuse bibutswa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Leo ni siku ambayo
Wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini bieni yeye.